Unapata wapi ujasiri wa kuongea na mimi ukiwa umesimama? Unaniweza sana? Yaani ni kwamba unanimudu?
Hapana.
Ila dharau, kiburi au jeuri? Sinaongea na wewe au? Toka kwenye kochi zangu.
Fungu la kukosa au la kwangu leo, fungu la kukosa.
Wewe. Shika. Kuanzia leo hayo ndio yatakuwa mavazi yako humu ndani.
Yes baby.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Kweli.
Kweli baby, ujue mimi nimekumisi sana kweli yani.
Asante, Mungu pia.
Kiukweli nimemisi sana mishindo yako, sio ya kawaida.
Ah, jamani. So kweli.
Kabisa kabisa.
Mume wangu.
Haya bwana, usijali. Mimi ni wa kwako. Muda wote ukinihitaji nipo, usikonde.
Sawa, nahitaji baadaye tukutane pale pale.
Usijali. Usijali jamani baba, muda wote ukinihitaji call me.
Alafu nikuulize kitu.
Yeah.
Hivi mapenzi umejifunzia wapi wewe mwanamke wewe?
Usijali, ni mtoto wa Kizanaki. Kwa mapenzi kwangu ni kitu cha kawaida. Na hapa sijafunzwa. Mimi nimejifundisha tu mwenyewe utaalamu wangu.
Aise, maana unajua kunyumbulika.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini unaondoka na kuniacha? Ungekuwa unakaa na mimi muda wote.
Usijali. Hayo mambo nitaiweka vizuri. Tutapata muda mzuri, tutaspendi vizuri, kila kitu kitakapo.
Kweli?
Sure.
Okay, ukija niletee zawadi.
Zawadi tena nitakuletea kwa sababu hivyo ni vitu vya kawaida sana kwangu.
Sawa, mimi nakusubiria. Natamani hata sasa hivi unavyoshaanza kuja.
Sawa, nakuja mida si mrefu sasa hivi tu.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia. Basi nikisi. Ai! Ah, see. Yaani hilo kisi lako limefika sehemu kabisa. Nimesikia mpaka mishipa ya moyo imetikisika. Ah, mtoto wewe.
Asante. Sauti yako imefanana na bibi yangu yani. Maana nakupenda wewe.
Asante, nakupenda pia.
Basi poa, baadaye.
Okay, bye.
Yaani huyu mwanamke huyu. Kwa kweli hata kitaka gari namnunulia leo leo, maana ananiwezea.
Kwanza vaa nikuone yanavyokufiti mwilini kwako. Vaa. Fanya haraka bwana. Ndio umevaaje hivyo? Vaa vizuri, uone kama umegeuza. Wow. Lazima kupendeza. Kumbe unafaa kabisa kuwa mfanyakazi wa humu ndani. Yaani kwa jinsi ulivyo ngozi ilivyokaa. Ah, unafaa. Haina haja ya kutafuta mfanyakazi mwingine. Nice. Haya, endelea na kazi zako.
Nahisi fungu langu la kukosa, nachotaka sipati. Jamani, fungu langu la kukosa, cha kwangu kiko wapi? Oh, oh, oh. Fungu la kukosa au la kwangu soleo. Fungu la kukosa, fungu la kukosa, oh. Fungu la kukosa, la kwangu liko wapi? Fungu la kukosa. Oh, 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 oh.
Unapoona palivyokaa, yaani hiki chumba chote nahitaji nikiingia ndani, nikirudi pamekuwa pasafi, yaani pang'ae kiasi cha kwamba nikijitizama najiona. Alafu naongea umenikalia kimya, ni dharau au kujibu huwezi?
Sasa lakini shemeji, wewe unafikiri mimi nitakujibu nini? Yaani fikiria tu wewe mwenyewe kwa mfano, wewe kufanya kazi peke yako unaweza mavitu yote haya. Vaa viatu vyangu yani kwa mfano sasa. Hapa inabidi nipate usaidizi, maana peke yangu hapo nataka banda lindondokee lili niwe.
Kwani ukifa wewe kuna hasara gani? Una mtoto ambaye utamwacha huku duniani ataumia kwamba babangu amefariki? Au kuna nani atakayepata hasara? Mamako? Eh?
Naam.
Nisikilize. Nahitaji humu ndani kuwe kusafi. Yaani pang'ae. Sitaki habari zako za kuniambia kwamba banda likudondokee likuue. Hata ukifa hakuna chochote. Hakuna atakayeumia. Alafu unajijua kama ngozi yako ni ngumu sana. Sitaki kukaa na kupiga piga naumia mikono yangu. Vidole vyangu vinaota sugu. Hivyo nahitaji nikikuelekeza unanielewa. Alafu ukiwasafisha vizuri, pengine ndo likawa geto lako, maana naona linakufaa. Au unasemaje?
Umo.
Unataka pawe wapi sasa? Unataka pawe wapi?
Hamna, nimepapenda.
Nahitaji kazi ianze sasa hivi.
Usafishe vizuri. Niangalie kisura cha huruma huruma hapo, mtizame kwanza.
Lakini shemeji au basi. Kibinadamu haijakaa sawa. Punda bebe mizigo binadamu na tufanye kazi. Ndio maisha gani sasa? So binadamu wa kawaida ishi humu. Njiwa waishi humu, kuku humu. Mimi humu. Na mimi bora nirudi mtaani.
Kacha. We Kacha. We Kacha!
Nimekucha sasa. Mimi siendi bwana, utajua mwenyewe. Utakapokuja hivyo hivyo tu. Utaka ugomvi mimi ugomvi naweza vile vile. Ukitaka shari mwenyewe shari naiweza. Ukija kichwa kichwa na kunyoosha. Kwani bei gani? Na sumbuana sasa. Mara nifagie, mara niache, mara unaniita sasa kufanya mtoto. Kwa mtu mwako.
Mume wangu, samahani, naomba tuongee. Mimi najua mume wangu, pengine huenda mimi ndo nikawa sababu ya wewe kufanya hivi, na ndio maana nakosa hata nguvu ya kusema, ya kufoka, ya kuonyesha wivu. Nashindwa kwa sababu najua kweli kama mwanaume una sababu ya kufanya hivi kibinadamu. Basi naomba nisione unapofanya hivi mbele yangu, unaniumiza.
Kwa kweli walisema hivi, mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake mwenyewe. Hivi nikuulize swali moja tu, humu ndani nani mwanaume? Sasa wewe mwanamke, naona nilikuweka moyoni, sasa unanipanda kichwani.
Sijakupandia, lakini mume wangu.
Nisikilize nikwambie, ninachokifanya huko ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe tu. Najaribu kumtafuta mwanamke huko atakayenizalia, na kama nikimpata, hiyo ndo tiketi yako wewe kuondoka humu ndani. La, ubaki humu ndani kama mfanyakazi tu, kwa sababu huna sehemu ya kuondoka wewe mwanamke mgumba.
Kila ninachofanya ni kwa sababu tu nakupenda sana mume wangu, na sitamani kukupoteza. Lakini kiukweli vitu unavyovifanya havivumiliki.
Hivi kupoteza. Hivi wewe kwenye maisha yako wewe umepoteza vitu vingapi? Unashindwa kunipoteza mimi. Umepoteza vitu vingapi? Ngoja nikuhesabie. Wewe umepoteza kizazi. Huzai. Umepoteza mvuto, hata kuonekana huonekani wewe. Nyota yako imefifia.
Umeniita shemeji?
Yaani muda wote nakuita wewe mpuuzi. Ulikuwa unisikia udharau?
Hamna shemeji. Nilikuwa kwenye mabanda ya kuku kule nasafisha safisha. Kwa hiyo nikaona bora nimalize kabisa ili nikirudi nisiwe tena na kazi ile ile, nifanye kazi nyingine.
Kwa hiyo kazi zako mimi zinanihusu nini? Majukumu ya humu ndani yote ni kazi yako. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kwa wakati na yaishe kwa wakati. Kwa habari za kuniambia ulikuwa kwenye banda la kuku sijui mpaka umalize, mimi hiyo hainihusu.
Sawa shemeji, lakini samahani, naomba nisamehe.
Wewe msamaha wako mimi unanisaidia nini? Unafanya vitu kwa makusudi alafu uje uniombe msamaha. Wewe unanitafuta la rohoni. Nije nikutapike ndio unachokitaka. Alafu unapata wapi ujasiri wa kuongea na mimi ukiwa umesimama? Unaniweza sana? Yaani ni kwamba unanimudu?
Hapana.
Ila dharau, kiburi au jeuri? Sinaongea na wewe au? Toka kwenye kochi zangu.
Kama so fungu langu enda vizuri, sikujaliwa tendege jema lipi kwa binadamu, huruma nitaonewa.
Aliyekwambia ukae nani? Aliyekwambia ukae hapo nani? Shuka kaa chini. Mtizame kwanza. Alafu hivi umetumwa wewe? Umetumwa na mamako kutoka kijijini au? Sasa nisikilize. Chumbani kwangu ni kuchafu. Hivi ninavyoongea na wewe hakujafanyika usafi wowote ule. Hivyo basi, nyanyuka kapige deki chumba changu. Na chooni usafishe vizuri, usugue hadi zile taili uzisugue vizuri. Na ukimaliza nguo zangu zichukue kazifue na zitakate. Hizo kazi zote naomba zifanyike ndani ya dakika 10 tu ziwe zimeisha. Sijui tumeelewana? Umenielewa na kuuliza?
Ndio.
Ole wako. Ole wako. Uende tofauti. Tutaonana wabaya. Inuka. Toka bwana we. Hello?
Umepoteza mpaka hata sehemu ya kukaa. Nikikufukuza hapa, wewe utaenda kukaa wapi? Wewe subiri nipate mwanamke. Wewe utakuwa usigeru ndani. Utakuwa unakula na kuvaa. Nimekufanyia kila kitu. Umetaka ofisi nimekufanyia, nimekufungulia ofisi unafanya biashara. Lakini angalia. Yaani ni sawa tu na lile neno la Mungu lililossema kwamba yaacheni magugu yakuwe na mpunga ule. Yakikua magugu yatajulikana. Sasa ndo haya magugu haya.
Usinililie, usinitolee machozi. Unanitia mkosi kabisa. Siku yangu iende vibaya. Shindwa kufocus na vitu vya msingi. Eti na eti. Unajionaje? Hebu kwanza sogea huko, sogea huko. Sijui ukaniambukiza ugumba bure.
Lakini niko hapa kwa sababu nakupenda mume wangu. Nakupenda sana.
Kwani jipende wewe. Ukiona sikupendi, mpende babako. Mpende babako. Niache mimi bwana.
Hii ni kwa ajili ya usalama wako mume wangu. Huko nje kuna magonjwa.
Sasa bora nipate hayo magonjwa afu nipate na watoto. Jamani. Ni bora nipate magonjwa, nipate na watoto.
Fungu la kukosa au la kwangu leo. Fungu la kukosa, fungu la kukosa, oh. Fungu la kukosa.
Sio kukaa na mwanamke kama wewe mgumba bwana. Hey, watalisi ufalme huu. Sasa wewe ni kitu gani ambacho watoto watalisi kwako? Lakini mke wangu, yani ungenizalia mtoto wa kike akawa mzuri kama wewe, ningemuita jina la mama yangu. Lakini huzai sasa. Ona, huzai. Hebu nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Aya, toka, toka, toka. Nenda nje. Nenda nje.
Lakini mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unaninyanyasa kiasi hiki mume wangu? Basi tushirikiane kwa pamoja, tumuombe Mungu, pengine anaweza akatubariki. Pengine Mungu atajibu maombi yetu kwa sababu hatuna ushirikiano. Ndoa sio ya kwangu peke yangu, ni ya kwetu wote.
Sikiliza nikwambie, Mungu mwenyewe anakwambia hivi, yatendeni mambo yote pasipokuwa na manunguniko, wala kati yenu yasionekane mashindano. Lakini wewe unachokileta humu ndani ni mashindano. Unategemea haya mambo yatakuweje? Eh? Hebu niache bwana, tusishindane. Kwani tunashindana?
Sijawahi kushindana nawe kwa chochote mume wangu. Kila ninachokifanya kwako ni upendo tu. Sijawahi kufanya chochote kibaya cha kukuumiza. Umeishi miaka mingapi na mimi? Eh? Hata kama ndo nina hili tatizo kweli, hata kama mimi ndo mwenye changamoto, hebu fikiria utu wangu na wema wangu kwako hata kidogo. Mimi sikukukuta hivi mume wangu, sikukukuta hivi.
Sikiliza nikwambie, tumefunga ndoa mimi na wewe. Pale kwenye harusi tulicheza tukazawadia vikombe vimejaa mle kwenye kabati. Hakuna hata kikombe kimoja kilichovunjika. Watoto wangekuwepo humu ndani wangekuwa wanapasua vikombe, wanapasua ma TV, wanatoa mafeni kule juu wanapiga chini nanunua. Lakini kila kitu kipo vile vile. Eh?
Na tangu unioe.
Moyo wangu pole kwa yale unayoyapitia. Manyanyaso ya mapenzi yatakwisha punde utapoa. Oh. Usiku wa manane unarudi, wale wanapokusubiri, vyombo uoshi nipike mimi, usafi kufua ni ufanye mimi. Oh, oh, oh. Fungu la kukosa au la kwangu leo, fungu la kukosa.
Vipi mke wangu, umeshindaje?
Salama, sio wewe utokako.
Ah, mimi niko salama kabisa.
Vipi, Kacha yuko wapi?
Nilopenda kampenda mwingine, yani kuta maumivu, kawekeza upendo kwa wengine, yakamrudi majipu. Nahisi fungu langu la kukosa, nachotaka sipati. Jamani, fungu langu la kukosa, cha kwangu kiko wapi? Oh, oh, oh. Fungu la kukosa.